Amesema ukimaliza kula hiki chakula unaruhusiwa kwenda kuwatembelea.
Sasa basi, usipokee kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote hapa kijijini. Sauda anatumia akili tu katika mauaji yake. Naondoka mwanangu.
Halo dada, nimeshampatia chakula nahisi ataenda kula. Umemuua? Sawa dada.
Mnunga, nimeagizwa nije kukuita kwa sababu fimbo pamoja na kitabu viko njiani vinaelekea katika kijiji chetu. Hivyo basi, wewe ni mtu pekee ambaye unaweza ukasoma mpaka wale watu wakatoka katika ile fimbo. Tunakuomba.
Nilijua tu kwamba utafika hapa. Na kuhusiana na hiyo kazi, kwangu mimi ni kazi ndogo sana. Hivyo wala usijali nini. Hilo swala nitalishughulikia.
Nashukuru sana kwa kuweza kunielewa. Ni vyema sasa tukaongozana tukawahi.
Hapana. Wala haina haja ya kuongozana wote. Wewe tangulia.
Basi sawa.
Sawa. Ila kuweni makini sana, maana waganga wa bahari wanahitaji hiyo fimbo. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Unaweza ukaenda.
Sawa. Ubaki salama.
Heshima, pesa, umri, namba, na tukiwa dogo tapewa shikamo, ndo maana na kesha kuzisakama, nijenge heshima, nijenge shikamo. Ee Mungu Baba, nishushe neema, usinitupe, nishike mkono.
Vipi mkubwa?
Kama kawa nakuaje?
Sema nini mwanangu? Aso maisha unajua. Mrudishie kwanza sister mali zake.
Sema mwanangu jao kinoma. Nataka niuvugie mchongo wangu au?
Poa, sirudi mara mbili mwanangu. Unanijua. Poa, mrudishie simu yake.
Ngoja mwanangu nibaki na hii basi mwanangu.
Poa, sirudi mara hizi, sirudi mara mbili mwanangu. Unanijua.
Sema nini mwanangu? Umeharibu mingo yangu kinoma yani mshikaji. Sijapenda.
Baridi mwanangu, mimi sasa hivi tunaona mimi nazingua, si unajua ile mizinguo kwa mkupuo. Ila sema nini maisha ya ukweli? Ah, sio maisha. Ah, maisha mabovu. Alafu maisha mwanangu utakuja kuishia jela. Unajua, alafu ukienda kule jela utakutana na manyampala watakuharibu. Hizo linda watatatua. Unajua mwanangu? Unasikia mwanangu? Sasa hivi mwanangu inabidi tukaze. Ukilegeza mwanangu utashikwa bega afu ataondoka na mazingira. Utakuja kukutana na bad number mwanangu. Oa, kuna people wanaitwa bad number watu wa South Africa oh.
Kuna wanangu mwanangu Msasani wanajiita 55 kwa umoja, ndio mimi sasa hivi kwa umoja kwa imani. Haya maisha mimi sasa hivi siyataki. Ila sema nini mwanangu? Mimi nikupe true story. Unakumbuka ule mstari mimi na Machibo uliotukuta?
Yeah.
Oa, kuna kijiji cha mwanangu kinaitwa Lupunga. Sio poa mwanangu hicho kijiji. Hicho kijiji mwanangu ni escape from Sobibo. Mimi tu mwanangu na upanya wangu wote mwanangu nilishindwa kutoroka kwenye kile kijiji kutokana na yale mazingira kwenye yale kijiji. Unajua? Machibe sasa akataka kuleta ujanja kule, akaiba papai kwenye nyumba ya mtu. Oa, kilichomkuta mwanangu. Saluti nyingi mwanangu nilizitoa kwenye kile kijiji. Usha kusikia papai inalia tumboni?
Hapana mwanangu, siona hiyo issue.
Mwanaume anakuwa na shape, usha kumuona?
Da. Poa, sijawahi mwanangu.
Ndio mazingira sasa mwanangu, mimi nataka nikuelekeze. Haya maisha acha. Haya maisha mwanangu, haya maisha mabovu kabisa mwanangu. Utakuja kukutana na bad numbers. Unajua watu wa ajabu mwanangu, atakushika bega makende ataondoka. Kwa linda bega lako, macho macho mwanangu, masikombiso. Tafuta kazi mwanangu za kufanya wewe wa kiume.
Mimi nimekusoma mwanangu, kuna kitu kimeniingia kichwani. Ila wewe fresh mwanangu, hizo hapo.
Mwandola, yaani siku hizi umekuwa mzuri sana. Yaani zamani ulikuwa mchafu mchafu, hakuna mwanamke aliyekuwa anakukubali.
Ni kweli Sakena, maisha yanabadilika sana. Kwa sasa nimekuwa na nimejitambua kama mimi ni mwanaume wa design gani, na yote haya sio mimi peke yangu nayoyafanya, ni wifi yako anajitahidi sana kunitunza, yaani kama mtoto basi anajua kuniogesha.
Kiukweli zamani ulikuwa ueleweki, na ulikuwa na mwanamke mmoja hivi, nani yule mke wa mtu Dashi, ila saizi uliompata anajua kukupendezesha. Wifi, hongera sana na asante kwa kumtengeneza handsome wetu wa kijiji.
Mke wangu, tunaweza kwenda.
Muone kwanza, umalaya tu.
Linyama, Mkundatoni anakuamini sana. Kwa nini unatoa siri za waganga na kupeleka kwa waganga wa baharini? Ina maana wewe ni msaliti? Maana nimekushuhudia kwa macho yangu mwenyewe.
Dada, unajua mimi nani.
Vipi? Mbona umesimama? Kuna kitu umehisi?
Nimehisi kama kuna mtu kaita jina langu. Alafu hii sauti kama nishawahi kuisikia mahara.
Kaka,
Wewe uko hai?
mdogo wako niko hai kaka. Najua wote mnajua kuwa nimepoteza maisha. Ila kaka, binadamu ndo wanafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Kaka, Mube si mtu mzuri hata kidogo.
Najua mnajua nimekufa baada ya kuona jeneza langu limepaa kaka. Lakini Mube amenitengenezea maisha mengine ambayo yapo ndani ya giza. Tofa, usichokijua mdogo wako naishi ndani ya hiyo fimbo ambayo imeishika. Ombi langu tu kaka, tafadhali naomba huko mwendako hiyo fimbo ifike salama, kwa sababu kama ikitokea changamoto yoyote ile utakuwa hujanipoteza peke yangu, kwa maana hata baba naye yuko ndani ya hii fimbo. Tuko wengi kaka Tofa, tuko wengi, wakina Chaupele wote tuko humu, hakuna raha yoyote ambayo tunaipata kaka. Tafadhali hakikisheni hiyo fimbo haifiki kwa waganga wa bahari, utatupoteza. Najua unanipenda muina wako kaka.
Vipi, uko sawa? Maana unaonekana kama unaongea na mtu. Nani? Ni baba yako?
Ni ndugu yangu yule Muhina, kama unamkumbuka, aliyekuwa anasumbua sana mjini.
Basi hii ni ishara tosha ya ushindi, na hii fimbo ndiyo mkombozi. Twende.
Shikamoo dada.
Maraba. Umemaliza hiyo kazi uliokuwa umeenda kufanya?
Hapana, bado sijamaliza.
Hivi wewe, kwa nini unapenda kujitwisha mizigo ambayo huwezi kuibeba? Kwa nini unapenda kubeba kazi ambazo unajua kabisa huwezi kuzifanya? Okay. Huyo Tofa amerudi?
Bado hajarudi.
Umeona sasa?
Vipi? Una hisia naye?
Nisikilize wewe. Siwezi kuwa na hisia na mwanaume ambaye simfahamu.
Ila amefanana vile vile kama marehemu Tano.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa.
Halo.
Eni uko wapi?
Nipo huku nilienda kutoa taarifa.
Nimemkuta Mamkonga ametupwa hapa mtoni.
Unasema?
Na inavyoonekana tayari ameshafariki.
Sawa. Maeneo gani hayo?
Huku bondeni.
Sawa. Nakuja sasa hivi.
Naomba unielewe. Mbona hutaki kunielewa? Nikwambie mara ngapi ili unielewe? Yule ni mwanamke ambaye nimekuwa naye tu, sio mwanamke wangu. Nimesoma naye chini ya mwembe yule pale. Siwezi mimi kuwa na mahusiano na yule pale Lucy, tafadhali nielewe.
Hivi Mwandola, mimi unanichukuliaje? Nakuuliza, unanichukuliaje? Nimekuvumilia wewe una kitu, saa nyingine mimi nalala njaa humo ndani. Nimetoka nyumbani kwetu umenitapeli, bado nimekufuata huku kijijini, bado unahangaika tu na wanawake zako hapa. Alafu unakumbatiana mbele yangu. Yaani uniheshimu kabisa.
Labda nikwambie nini sijui unielewe. Yule ni mwanamke ambaye nimekuwa naye tu, ni rafiki yangu mimi, lakini hatuna mahusiano yoyote na atakuwa amenimisi kwa sababu hajaniona muda mrefu, ndio maana kanikumbatia. Hatuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na yeye.
Rafiki yako eh.
Hawe rafiki yako, hawe nani, sijui umesoma naye, sijui mnajuana toka kitambo, ndio ufanye ujinga huo mbele yangu? Mwandola, uheshimu hata huyu mtoto ulombeba tumboni. Sasa nisikilize, sitaki unichanganye kabisa Mwandola. Nina uwezo wa kutoa hii mimba hata kama ni miezi 7 sasa hivi sio inaenda 8, ninatoa. Kama ni kufa acha nife tu. Mimi nimechoka ujue. Unanizalilisha sana wewe. Sasa mimi hii mimba naenda kutoa. Naenda kutoa alafu narudi kwetu. Alafu ukamchukue huyo mpumbavu mwenzako ndo mkakae humu ndani, avumilie kula magimbi humu ndani. Tuone itakuwaje. Unajua nimechoka mimi.
Samahani. Samahani kama nitakuwa nimekukosea. Lakini wewe ndo mwanamke pekee ninayekupenda kwenye maisha yangu. Roho yangu pamoja na nafsi yangu vyote vinakuhitaji wewe. Wewe ni kama mama yangu. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Na kama ni maua, basi wewe ni maua mazuri ambayo hayawezi kufananishwa na kitu chochote kile. Tafadhali naomba unielewe. Nakupenda.
Hasa kama unanipenda kwa nini unanifanyia hivyo?
Lucy.
Hello?
Nilo, Mama Mkunga amefariki.
Unasemaje? Wapi amefariki?
Huku mtoni. Fanya haraka uje.
Huyu vipi huyu? Eh? Kila nikipiga anakata. Kila nikipiga anakata. Ana nini huyu? Mtoto mpuuzi kweli. Ananikatia simu mimi. Huyu kuna jambo anafuatilia huyu. Na sijui jambo gani. Maana moyo wake wote umekaa kwa watu. Maana tumerudi tu hata kubadilisha nguo. Huyo hayupo. Na watu hapa nyumbani hawajatoka bado kwenye msiba. Hata kaka yake hajafika hapa msibani. Yeye ameshaondoka.
Hali ndo kama unavyoiona.
Ndekwa, ilikuwa kuwaje tena?
Hata mimi sielewi chochote. Nimemkuta amekufa na ametupwa hapa mtoni.
Bila shaka huyu atakuwa ni Sauda. Sauda. Lakini sawa. Embo acha mimi niende nikaeke ulinzi kwa hawa, maana akili za Sauda nazijua. Na kuomba jaribu kutoa taarifa kwa watu wengine ili mradi mjue mnafanya nini kwa sasa hivi, sawa?
Habari ndugu jamaa na marafiki, asanteni sana kwa sapoti yenu toka tumeanza Mkoba wa Mama mpaka mwisho wa Mkoba wa Mama. Mko na sisi, tunafurahia uwepo wenu.
Mimi kama mimi napenda kuwakaribisha kuwa kuna tamthilia mpya itakayoanza kuruka hivi karibuni kwenye channel ya TANU Plus. Usikose kuangalia hiyo tamthilia, inaitwa Siri ya Mtungi. Ni bonge moja la filamu. Unakosaje kimfano, ikiwemo na mimi nimo. Oya.
Siri, siri yo.
Siri ya mtungi baba yo,
Siri, siri yo.
siri ya mtungi mama yo,
Ina mambo mengi siri. Wende kwenye siri, siri